E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi, na leo tupo kwenye fahari ya nyumba, na kwenye fahari ya nyumba nimekuletea ramani ya hidden roof ama contemporary. Ni ujenzi fulani ambao kwa sasa hivi una trend sana, kwa wadau wa ujenzi watakuwa wananielewa. Sasa kwa nini nimekuletea ramani hii ya hidden roof? Nimekuletea ramani hii kutokana na namna ambavyo tulivyoipimpu, namna ambavyo tulivyoidecorate hii hidden roof ama hii nyumba. Sifa ya hii nyumba, ina room mbili za kulala ambayo ni moja ni master bedroom, moja single bedroom, lakini pia ina public toilet, ina kitchen, ina sitting room, ina dining pia na ina store ndogo ya kuhifadhia vitu vyako and stuff like that, pamoja na sehemu ya parking ambayo ipo kwa nyuma. So ni nyumba fulani ambayo imenyooka sana, ni ramani fulani ambayo ipo poa, inajengeka, ni ramani ya bei rahisi, ni ramani ya nyumba fulani very simple kuijenga, ni affordable, lakini ina nakshi nakshi nyingi sana, ina decoration nyingi, ina vikwapa vingi, ina kuta nyingi. Ndio kitu ambacho kwenye nyumba hii nikaona niwasogezee wadau wangu ili muweze kuelewa kwenye fahari ya nyumba. Lakini all in all, mimi nimependa garden, namna ambavyo garden yake ilivyodesigniwa, baraza yake ilivyodesigniwa. Nadhani ukiona hapo utakuwa kuna kitu ambacho unaweza ukanote vizuri. Ni nyumba fulani ambayo ina upekee naweza kusema. Na kwa sasa hivi kwenye sekta ya ujenzi ni washauri wadau wangu, sababu nyumba watu wanajenga kila siku, lakini kujenga ama kupata kitu cha tofauti ndio imekuwa mtihani sana, kutokana na mfumo wa watu wanakuwa wanajenga nyumba staili zile zile. Sasa sisi kama Sanuka Media kazi yetu ni kutengeneza ramani za utofauti. Tunakuletea ramani ambayo ukijenga nyumba yako huwezi kukutana na nyumba nyingine sehemu kama hiyo, yani unakuwa ni wewe mwenyewe, na ndio thamani ya nyumba. Thamani ya nyumba so ujenge nyumba kwa mazoea, yani ujenge nyumba ambayo jirani yako ana nyumba hiyo hiyo, mfumo huo huo, nani jirani yako upande wa pili ana mfumo. Kwa hiyo inakuwa hata value ya nyumba yako, thamani ya nyumba yako inakuwa haionekani kwa sababu mnajenga kwa kuigana igana. Nitatoa mfano sasa hivi kwenye decoration za rangi, nyumba nyingi zimekuwa zikiwekwa rangi ya carrot, kitu ambacho kimekuwa sasa kama yebo yebo fulani. Kila nyumba ukipita rangi ya carrot, kila nyumba ukipita rangi ya carrot. So sisi tunaua hiyo style ya kuigana igana, ndio maana tunakuja na style tofauti tofauti, tunakuja na nyumba tofauti tofauti. Lengo ni kuwapa wadau wetu chakula ambacho kitakachowafanya wawe na utofauti. Nyumba ni sehemu ambayo unaishi, so utakiwi kuishi sehemu ambayo utakuwa haupo comfortable. Unaona bwana, kosea vyote lakini sio kujenga nyumba, kwa sababu kukosea kujenga nyumba huwezi kulala vizuri, huwezi kukaa nyumbani kwako ukaenjoy vizuri. So tunashauri wadau wetu wa ujenzi, watu ambao mnataka kujenga, watu ambao mnahitaji ramani, mchoice ramani ambayo itakuwa kwanza, kitu cha kwanza utaipenda nyumba yako kuishi, kulala, kukaa, lakini pia iwe affordable wewe kuweza kujenga na kumudu gharama za ujenzi huo. Lakini la tatu, uipende nyumba yako all the time, uweze kuchill nyumbani, sio muda ambao unaenda kazini ndio unakuwa na amani kuliko muda ambao unakaa nyumbani. Huo ni ushauri, lakini ramani hii inapatikana, ukihitaji unaweza kutupigia kwa simu namba 0659877756. Lakini pia kama bado haujasubscribe, fanya subscribe channel hii ya masuala mazima ya ujenzi ili uweze kuwa mwanafamilia, na pindi tutakapokuwa tunaachia video zetu za kujifunza, video za ramani, masuala mbalimbali ya decoration pamoja na ujenzi, uwe wa kwanza kukufikia. Mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.